Naam, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo, asante na karibu bwana. Leo ikiwa ni Agosti 24, tuna habari kutoka Msimbazi na tuko na ripota ni kuhusiana tu na usajili ambao wamefanya Simba, na unaambiwa Simba hii lazima afe mtu, kwa sababu unaambiwa kule Sakho huku Banda, alafu kule Boko kuna Mugalu. Wewe hatari, kaondoka Chama kaja mtu. Hizi ni taarifa ambazo tunazo leo ikiwa ni Agosti 24. Ripota, tuambie umetuandalia nini leo kutoka hapo Msimbazi?
Naam, asante studio, na taarifa niliyonayo inatuambia Simba mtaikoma huku Sakho kule Banda. Ni kwamba kambi ya Simba imenoga baada ya kiungo fundi mpya wa Simba Saido Kanouté akitua na kuliamsha mapema pamoja na wenzake. Usajili uliofanywa na mabosi wa klabu hiyo umeibua vita tano kikosini na kumpa kazi kocha Didier Gomes, huku mastrika John Bocco na Chris Mugalu wakilianzisha upya Simba iliyojichimbia kambini mjini Rabat, Morocco, na juzi walikuwa uwanjani kuvaana na FAR Rabat inayonolewa na kocha wao wa zamani Sven Vandenbroeck. Imesajili wachezaji 12 wakiwamo wazawa na nyota wa kigeni kutoka nchini Malawi, DR Congo na Senegal pia Mali. Hatua kutua kwa wachezaji hao kumeibua vita mpya nne ndani mbalimbali na ile ya Boko, mbali na ile ya Boko na Mugalu ambao msimu uliopita walikuwa wakichuana vikali kwa nia ya kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora hadi dakika za mwisho wa pambano lao la ligi kuu bara dhidi ya Namungo waliowatungua mabao 4-0. Vita hizo mpya zinahusisha nyota hao wapya waliosajiliwa hivi karibuni na wale walikuwepo msimu uliopita. Licha ya usajili wa kishindo ambao Simba imeufanya, ni nafasi sita ambazo wachezaji waliotumikia timu hiyo msimu uliomalizika wana uhakika wa kuendelea kucheza msimu ujao, lakini zingine tano benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Didier Gomes litakuwa na kazi kubwa ya kuamua nani aanze kati ya wale waliosajiliwa kipindi hiki na wale waliokuwa wakicheza msimu uliopita. Nafasi hizo tano ni ile ya mshambuliaji wakati, beki mmoja wakati, kiungo mmoja, ulinzi na winga wa kulia na kushoto. Kwa Boko na Mugalu, vita ya kuwania nafasi ya ushambuliaji wakati bila shaka itaendelea kuwahusisha Boko, Mugalu ambao msimu uliopita benchi la ufundi la Simba lilikuwa likipendelea kuwatumia zaidi kulinganisha na Meddie Kagere. Mugalu alipata nafasi zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika, huku Boko akipata nafasi zaidi kucheza katika ligi kuu, lakini kiasi cha kufumania nyavu iliyoonyeshwa na Mugalu katika dakika za lala salama kwenye ligi kuu inaweza kumweka katika wakati mgumu Boko aliibuka kinara wa ufungaji baada ya kupachika mabao 16. Kama sio bao la penati lililofungwa katika mechi ya mwisho ligi dhidi ya Namungo, Boko angeweza kumaliza akiwa amefunga nyavu mara 15 sawa na Mugalu aliyemaliza akiwa nafasi ya pili. Winga moto. Lakini kutokana ukiondoa hao kutakuwa na vita ya kuwania nafasi ya winga wa kushoto baina ya Ousmane Sakho, Duncan Nyoni na Hassan Dilunga. Ushindani mkubwa katika vita hiyo inaweza kuwa baina ya Sakho aliyesajiliwa na Simba kutoka Senegal na Nyoni aliyenaswa kutoka Silver Strikers, ambao kila mmoja ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, kuipa, kupiga chenga kai, vitu kama hivyo, lakini pia pasi za mwisho. Bwana, vita ni kubwa sana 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 sana, lakini mambo ni makubwa kabisa bwana. Kiungo cha kati ni vita ya nne, ni ile ya kiungo mmoja wa ulinzi, ikiwa kocha Gomes atatumia mfumo wa kucheza na wachezaji wawili katika nafasi hiyo. Tayari Lwanga Tadeo yupo, anaonekana ataendelea kucheza katika nafasi mmojawapo, lakini nyingine itaibua ushindani baina ya Jonas Mkude, Mzamiru Yasini na nyota mpya Sadio Kanouté. Hadi kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent Online TV, nirudishe mic studio kwa ajili ya matangazo zaidi.
Asante ripoti yetu kutoka maeneo ya Msimbazi, na ni kweli kwa sababu usajili ambao umefanya na ukiangalia kile kinachoendelea kule Morocco bwana, mambo ni makubwa sana na mambo ni mazuri sana. Inaonekana kwamba Didier Gomes kaamua klabu bingwa alishia robo finali, sasa hivi anataka afike zaidi ya hapo, lakini pia Kutoa makombe mbalimbali ambayo ni ya hapa nchini Tanzania ikiwemo FA, lakini pia ngao za jamii zile, lakini pia na Vodacom Premier League, yani ligi kuu Tanzania bara. Bwana Talent Online TV hatuna la ziada. Nikombe tuendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, jina moja ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.